Mimi naomba kuuliza, sasa hivi kumekuwa na case nyingi sana tunazisikia za wadada wa kazi wakifanya matendo ya ukatili kwenye familia, labda ni mtoto amemfanyia kitu hichi na kile. Ilishawahi kutokea kwenye wadada labda ambao wako kwenye wameshajisajili Wadada Center, aliwahi kutendewa tukio lolote la ukatili? Na je, kama iliwahi kutokea au ikitokea, mnaihandle vipi?
Okay, mume wangu hapo anaweza kujibu kwa sababu mi na yeye ndio tunafanya hii kazi kwa karibu sana, na actually hata haya mambo ya professional level mume wangu ndio alileta hilo wazo kwamba mi nilikuwa bado niko na ile traditional,
Okay. Unachukua kijijini unafika. Okay.
lakini after yeye kuja alileta hii idea ya kwamba demand iliyopo ya wafanyakazi na watu wanahitaji watu wenye ujuzi wa juu, why tusiintroduce hawa ambao wana uwezo professional.
Professionalism.
Sasa nikawa naona kama inawezekana, akaniambia inawezekana, na kweli now it's doing very good.
Imewezekana. Okay.
Kwa hiyo
Mnaihandle vipi hiyo, Mr. Aaron?
Yeah, kwa kweli tunamshukuru Mungu mpaka sasa hatujapata kesi za wadada kufanyiwa ukatili aidha na mabosi au wadada kuwafanyia mabosi ukatili. Vitu tunavyovipata ni vya kawaida ambavyo ni vya kuongea, si, nataka kuondoka, sipendi bosi anafoka labda au kanitukana, vitu ambavyo yani tunaweza kuvimanage vizuri.
Yeah.
Lakini hiyo sio kama ni na nimesema kumshukuru Mungu, lakini actually kuna vitu tunavifanya kuzuia. Kwa mfano sisi wadada wanaokuja kwetu lazima tujue historia yao, wametoka wapi, tutauliza maswali, tutaongea na ndugu zao, tutapata vitambulisho kwa sababu sisi tunachukua miaka 18 kwenda juu.
Yep.
Anyone below 18 sisi hatuchukui. Kwa lazima tupate hivyo vithibitisho. Tutapiga simu zao ndugu zao kuhakikisha ni yeye, tutaangalia issue za afya, tutauliza ndugu zao na changamoto yote ya afya na nini, na sisi physically tutamwangalia, je, huyu dada anaonekana ni mzima, anaweza kufanya kazi, kwa sababu anakaa kwetu for few days.
Wow. Wow.
Sasa baada ya hapo pia tunamwangalia sasa interaction zake, anakaa vipi na wenzake kwenye mambo sasa ya saikolojia, behavior, social, hizo skills, anakaa na wenzake au anajitenga, yuko sana kwenye simu au yukoje. Kwa hiyo katika yale maongezi namuita, nafanya sana trainings na msaidizi wangu, hiyo ni expertise yangu. Kwa hiyo katika kile kipindi tunagundua kuna wadada wengi, naweza nikasema 50% ya wadada tunaotoa hatuwapeleki kazini.
Okay.
Wow.
Tuna scenario nyingi actually, kubwa ilitokea juzi, like 2-3 weeks ago, dada alikuja kituoni anataka kazi. Kama kawaida akaingia, tumecheck kila kitu, kila kitu kimecheck out fine. Baada ya siku ya pili tunamuona yule dada anaenda sana anaongea na simu, alafu kila kutoka kwenye simu anakuwa yuko tense kidogo hivi. So that day mimi nikamwangalia, cause mimi ndo nafanya hiyo sana, kwa sababu mimi naamini sana kwenye risk analysis. Kwa hiyo nikamuita ndani, katika kuongea naye namuona kama hayuko sawa. Nikamwambia uko sawa? Akaniambia. Nikamwambia unafahamu kama kuna kitu umetudanganya sisi tunaweza tukakupeleka polisi kwa sababu tuna mkataba. Akasema no, hapana, kuna mtu tu namdai hela. Nikamwambia una uhakika ni issue ya hela? Akasema lakini pia na nyumbani wananitafuta. Nikamwambia wanakutafuta nini? Wewe si mtu mzima, ni dada mtu mzima. Ah, unajua zamani nilikuwa mdogo niliumwa tu ugonjwa. Nikamwambia ugonjwa gani? Ndo akaanza kufunguka, kumbe ana matatizo ya akili.
Wow. Na maana
Okay.
Kwa hiyo nyumbani wanamtafuta kwa sababu ya dawa mental, ana changamoto ya akili, kwa hiyo lazima anywe hizo dawa.
oh.
Basi ndo nikakaa naye nikamwambia sasa kama ndo hivyo, mimi siwezi kupeleka kazini. Kwa sababu kwanza sina certificate zako kuonyesha yani stability yako ya kiakili, lakini pia kama hivyo ndugu zako wanakutafuta manake kuna shida. Kwa hiyo either labda uende uje na ndugu zako na vitu vyako ndo tu assess tena situation yako. Kwa hiyo yani ukiangalia scenario hiyo ni mfano wa dada mmoja, kuna wengi sana wanakuja.
Yeah.
Ndio maana sisi tuna wadada wanakuja lazima tuwape pause. Wanakuja wao na hype na moto, wanataka kazi, wana shida, lakini mwingine anakuja labda hasikii.
Yes.
Umeona, mwingine haoni vizuri. Umeona, sasa unajiuliza huyu anaendaje kufanya kazi? Watu wana magorofa siku hizi, mtoto akilia kujua anamsikiaje? Umeona, mwingine anakuja kumbe ana matatizo ya mgongo. Umeona, kwa hiyo sasa tumezoea kufanya kudili na hizi hawa dada ndani kimazoea, lakini hatujui kumbe hawa sasa hivi sio ndugu zetu.
Yes.
Sasa hivi hawa wanatafuta hela pia, na wao ni kama wafanyabiashara wengine.
Kabisa kabisa.
Umeona, kwa hiyo tusipochukua hizi tahadhari za kuangalia kwa jicho la tatu na la nne na la tano, pause for few days na muangalia, tunapata shida. Na ukiangalia watu wengi waliopata shida na wadada ni watu ambao wamewachukulia tu barabarani, au kapigiwa simu kaletewa mtu hana historia yoyote, hamjui vyovyote, Anamchukua anamweka ndani.
Yes, hata ukiangalia ile tukio ambalo limetokea juzi la yule ambaye amemtoa yule mtoto
Umeona?
Mtoto Romeo.
kuremewa. Ukiangalia umri wa msichana ni miaka 17, ina maana bado
Umeona?
Ni mdogo.
hajafika miaka 18.
Tayari bado
Hiyo ni challenge ya kwanza. Mimi kuna tukio jingine nalo limetokea kule Zanzibar, mtoto naye amejinyonga kwa sababu tu mama yake alikuwa anamwomba hela kila siku.
Kicha.
Lakini kwa sababu tu ni mtoto umemtoa kijijini na unamleta nyumbani.
Ni mdogo.
Umeona?
Na hii ni shida inakuja, Watanzania hatutaki kulipa mishahara mizuri kwa wafanyakazi. Mtu anawaza nikienda kwa Da Joyce pale mshahara mwanzo labda 200,000 au 100,000, anawaza namlipaje dada wa ndani 100,000. Bado kuna Watanzania hadi sasa wanalipa 30,000, 40,000, 50.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kupata professional mfanyakazi kwa hiyo bei. Utachukua tu kijijini, utamleta, hujui historia yake, alafu jiulize una riski maisha ya watoto wako kwa ajili ya 100,000 au 200,000?
Kabisa.